Ni Jimson Natson tena kwenye habari za kimataifa, na hii ni Clouds Digital. Na kimsingi habari kubwa kwa sasa bado tunafahamu ya kwamba Donald Trump tayari ameshaapishwa na ameanza kutekeleza wajibu wake kama rais wa Marekani, rais wa awamu ya 47. Sasa kuna habari ambayo inaendelea kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuhusu Donald Trump ambaye amemwambia Putin amalize vita vya kijinga nchini Ukraine au akabiliwe na vikwazo vipya. Donald Trump ameonya kuwa ataiwekea Urusi ushuru wa juu na vikwazo zaidi iwapo Vladimir Putin atashindwa kumaliza vita nchini Ukraine. Akiandika katika mtandao wake wa kijamii wa The Truth Social, alisema kuwa kushinikiza kutafuta suluhu la vita hivyo ni kuipendelea sana Urusi na rais wake. Lakini Trump awali alisema kuwa atajitahidi suluhisho la uvamizi kamili wa Urusi uliozinduliwa mnamo Februari mwaka 2022 kwa siku moja. Urusi bado haijajibu matamshi hayo, lakini maafisa waandamizi wamesema katika siku za hivi karibuni kwamba kuna fursa ndogo ndogo kwa Moscow kushughulika na utawala mpya wa Marekani. Putin amesema mara kwa mara kwamba yuko tayari kujadili mwisho wa vita hivyo ambavyo vilianza mwaka 2014, lakini Ukraine italazimika kukubali uhalisia wa mafanikio ya ardhi ya Urusi ambayo kwa sasa ni karibu 20% ya ardhi yake. Pia amekataa kuiruhusu Ukraine kujiunga na NATO. Kiev haitaki kuacha eneo lake, ingawa Rais Volodymyr Zelensky amekiri kuwa huenda akalazimika kutoa ardhi iliyokaliwa kwa muda. Siku ya Jumanne, Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa atazungumza na Putin haraka sana na inaonekana kuwa kuna uwezekano kwamba atatumia vikwazo zaidi ikiwa kiongozi huyo wa Urusi hatakuja kwenye meza ya mazungumzo. Lakini katika ujumbe wake wa ukweli wa kijamii siku ya Jumatano, alienda mbali zaidi na kusema, nitakuwa nimeipatia Urusi ambayo uchumi wake unashindwa na Rais Putin upendeleo mkubwa sana, aliandika. Suluhisha sasa na kuacha vita hivi vya kijinga. Hali itakuwa mbaya zaidi kama hautafanya mpango, na hivi karibuni sina chaguo jingine zaidi ya kuweka viwango vya juu vya kodi, ushuru, vikwazo kwa chochote kinachouzwa na Urusi kwa Marekani na nchi nyingine kadhaa zinazoshiriki. Akaendelea akisema, acha tuache vita hivi ambavyo visingeanza kama nisingekuwa rais tena. Tunaweza kufanya hivyo kwa njia rahisi au njia ngumu, na njia rahisi daima ni bora. Ni wakati wa kufanya mpango. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy awali aliambia shirika la habari la Reuters kwamba Kremlin ilihitaji kujua ni nini Trump anataka katika makubaliano ya kusitisha vita kabla ya nchi hiyo kusonga mbele. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliambia jukwaa la uchumi duniani Jumanne ya kwamba angalau walinda amani 200,000 watahitajika chini ya makubaliano yoyote. Na aliliambia shirika la habari la Bloomberg kwamba kikosi chochote cha kulinda amani kwa nchi yake kitalazimika kujumuisha wanajeshi wa Marekani ili kuwa kizuizi thabiti kwa Urusi. Haiwezekani kuwa bila Marekani, hata kama baadhi ya marafiki wa Ulaya wanafikiri inaweza kuwa sawa. Hapana, haitawezekana, alisema, akiongeza kuwa hakuna mtu mwingine atakayehatarisha hatua hiyo bila Marekani. Huku viongozi wa Ukraine wanaweza kumwelewa Trump huyu mwenye msimamo mkali, daima wamesema Putin anaelewa tu nguvu. Majibu ya awali huko Kiev kwa maoni ya rais wa Marekani yanayoonyesha kuwa ni vitendo ambavyo watu wanasubiri na sio maneno. Trump hajabainisha ni wapi adhabu zaidi za kiuchumi zinaweza kuelekezwa au ni lini. Uagizaji wa Urusi wa bidhaa nchini Marekani umepungua tangu mwaka 2022 Na kuna kila aina ya vikwazo vikali tayari. Hivi sasa mauzo makuu ya Urusi kwenda Marekani ni mbolea za Potassium na platinum. Katika mitandao ya kijamii kulikuwa na majibu ya jumla kutoka kwa Ukraine. Wengi walipendekeza kwamba vikwazo zaidi vilikuwa jibu dhaifu kwa uchokozi wa Urusi. Lakini swali kubwa kwa wengi ni lini Putin yuko tayari kuzungumza na Ukraine katika mazungumzo yote ya amani. Mjini Moscow, wakati huo huo, baadhi ya watu wanaona ishara kwamba Kremlin inaweza kuwatayarisha Warusi kukubali mpango wake wa ushindi mara moja, ambao unajumuisha kutumia mizinga katika eneo lote la njia ya magharibi hadi kusini mwa Ukraine, bandari mji wa Odessa. Mhariri wa televisheni ya Margarita Simonyan ambaye anamuunga mkono Putin ameanza kuzungumzia hali halisi ya kumaliza vita ambayo anapendekeza inaweza kujumuisha katika mapigano katika mstari wa mbele wa sasa. Hiyo inamaanisha mikoa minne ya Ukraine ambayo Putin alitamka kinyume cha sheria kama eneo la Urusi zaidi ya miaka miwili iliyopita, kama Zaporizhia bado inadhibitiwa na Kiev. Watu wenye msimamo mkali wa Urusi wanaoitwa Z wanablog wamekasirishwa na udanganyifu kama huo. Katika ujumbe wake wa mtandaoni, Trump pia aligusia kitisho chake cha ushuru wa vikwazo vikali kwa maeneo ya upendo kwa watu wa Urusi na kuonesha heshima yake kwa hasara ya Sovieti katika vita vya pili vya dunia, akimlenga Putin, ingawa Trump kuwa alionekana kusahau kuwa muungano wa USSR ilikuwa sio Urusi pekee. Kusema kweli, mamilioni ya wa Ukraine na raia wengine wa Usovieti pia walipoteza maisha yao. Haya yanasemwa na mtu ambaye hapo awali alisema anaweza kuelewa wasiwasi wa Urusi kuhusu kujiunga kwa Ukraine na NATO, lakini sasa inaonekana kuwa inabadilisha kauli yake. Msimamo wa Trump ni muhimu, lakini baada ya miaka 11 ya vita na Urusi na historia ya mikataba duniani ya hapa, mikataba duni ya amani, wa Ukraine hawana matumaini makubwa. Mtazamo wako uko vipi? Weka maoni yako chini ya video hii. Hii ni Clouds Digital, mimi naitwa Jimson Natson.